Tumefanya shughuli na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuweza kuwapatia vijana 11,739 ujuzi katika maeneo mbalimbali ya ufundi bomba, umeme, utengenezaji wa samani na ubunifu na ushonaji. Na vijana hawa wanapewa ule ujuzi kwa muda wa miezi 6, na mwisho wa siku wanaenda sasa wao kufungua maeneo yao kwa ajili sasa ya kuweza kufanya biashara mbalimbali na utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Lakini kwenye eneo hili la mafanikio, nipende kusema kwamba tumeweza kuweza kuhakikisha kwamba tunahusisha masuala ya ubunifu na teknolojia. Sasa hivi tumeona kwamba kuna swala zima la bunifu ambapo watu wanakuwa na bunifu mbalimbali. Lakini yule mtu anayekuwa na bunifu, nini tunachomsaidia ili bunifu yake iweze kuingia kwenye soko? Sasa katika kutekeleza hayo na serikali katika kuhakikisha hilo linatokea, kwa upande wetu sisi VETA tumeweza kuhakikisha kwamba wabunifu 82 ambao wametoka ndani ya VETA, lakini pia na wabunifu 573 kutoka sekta isiyokuwa rasmi waliweza kupitiwa, kufanyiwa tathmini, kukubalika zile bunifu zao, na hadi sasa hivi tunazo bunifu 15 ambazo zimeshabiasharishwa, yani zimeingizwa sokoni na yule mbunifu sasa hivi anaanza kufanya mauzo na kuweza kujipatia kipato kutokana na bunifu hizo. Lakini kwenye eneo la teknolojia, sasa hivi teknolojia imeendelea. Na sisi kwetu VETA kama tulivyosema, ukija kwenye eneo la utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ni eneo pana na ni eneo kubwa linalohitaji uwekezaji mkubwa. Sasa lazima uweze kutizama mabadiliko ya teknolojia yatasaidiaje kwenda kupunguza gharama katika haya maeneo. Na katika kufanya hivyo tunalo eneo moja, maeneo matatu. Eneo la kwanza tumeweza kuwa na mfumo tunauita wa visomo. Mfumo huu unamwezesha Mtanzania kuweza kuingia kwenye simu yake na kuweza kusoma upande wa theory, kama anasoma fani ya umeme, bomba na fani nyingine mbalimbali, kuweza kusoma ile fani, na mwisho wa siku atafika kwenye moduli ya kuweza kutakiwa kwenda kwenye kiwanda au kuja chuoni kwa ajili ya kuweza sasa kupata zile practical skills, yani ile hands-on skills. Sasa eneo hilo limetusaidia pia kupunguza ile interaction kwa wale pia ambao wamebanwa na muda na kuwawezesha sasa kupata mafunzo kwa urahisi na mwisho wa siku kuweza kupata na kuhitimu mafunzo hayo ya ufundi stadi. Lakini tumeanzisha pia mfumo wa open and distance learning ambao tunaita ni mafunzo kwa masafa katika vituo mbalimbali nchini. Nia ni kuhakikisha wananchi mbalimbali wanapata fursa za kupata mafunzo ya ufundi stadi nchini ili waweze kushiriki vema katika shughuli za kiuchumi. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi tunajua tunaongelea masuala mazima ya akili unde au tunaita artificial intelligence. Tumeona matumizi haya katika maeneo mbalimbali na sisi pia kama VETA tumeanza kutumia hizi artificial intelligence katika utoaji wa mafunzo. Kuna kitu tunaviita simulators, yani kile kitu ambacho kipo kwenye uhalisia lakini kinafanywa katika mifumo hii ya teknolojia ya TEHAMA, na unamfundisha mwanafunzi. Eneo moja ambalo sasa hivi tumeanza nalo ni mwanafunzi kufundishwa masuala ya welding kupitia hiyo eneo la artificial intelligence. Mwanafunzi anafundishwa katika ile eneo na baada ya hapo ndipo anapoenda sasa kwenye uhalisia wa kukata nondo. Na eneo hili limetusaidia na sisi kuanza kupunguza gharama za kuwa na gharama kubwa za kukata nondo na kufanya vitu mbalimbali, na mwisho wa siku kutusaidia sasa kumfundisha mwanafunzi kwenye teknolojia ya kisasa, na teknolojia hizi zinamsaidia mwisho wa siku kutambulika pia kimataifa, ili anapokuwa amehitimu anakuwa na uwezo wa kutambulika pia kimataifa. Nipende kusema mwisho katika eneo hili la mafanikio ni kwamba wanafunzi wetu wanapokuwa wamehitimu lazima tuweze kujua wameenda wapi, wanakubalikaje na soko. Na tafiti iliyofanyika mwaka 2023 imeonyesha takriban asilimia 67.7 ya wahitimu wanaotoka katika vyuo vya ufundi stadi nchini wanakuwa wanapata ajira moja kwa moja. Lakini pia na asilimia ile iliyobaki ambayo ni takriban asilimia 33.3 wale wanakuwa wameweza wengine kujiendeleza au ameingia kwenye kufanya kazi mbalimbali ambazo amekuwa amehitaji kwenda kujiendeleza nazo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba eneo hili linatoa fursa kubwa na limewezesha kutoa fursa kubwa kwa wananchi kuweza kupata ujuzi na mwisho wa siku kuweza kushiriki, kuweza kuajiriwa au kujiajiri au kuajiri wenzao katika shughuli mbalimbali. Na nipende kusema kwamba katika uelekeo wa baadaye sasa, nini tuna matarajio ya serikali, lakini pia nini matarajio